Linalofuatia linaulizwa Mheshimiwa Chiligati. Mheshimiwa Martha Mlata.
Hivi sasa kuna ongezeko kubwa la watu nchini, kadhalika shughuli za matumizi ya ardhi kwa upande wa kilimo, ufugaji, uchimbaji madini nalo limeongezeka. Ardhi haiongezeki kama ambavyo wananchi ama binadamu huongezeka. Je, serikali ina mpango gani wa kusikia kilio cha wananchi cha kuomba serikali irekebishe mipaka ya hifadhi ili kukidhi ongezeko la matumizi ya ardhi? Naibu Waziri Maliasili na Utalii Mahamud Mgimwa anatoa majibu ya swali hilo.
Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Captain John Zephania Chiligati, mbunge wa Manyoni Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo yaliyohifadhiwa yametengwa na kusimamiwa kwa mujibu wa sheria ya kuhifadhi wanyamapori namba 5 ya mwaka 2009. Kwa hiyo wizara itaendelea kusimamia maeneo haya kwa sababu malengo ya kuanzisha maeneo haya hayajabadilishwa, hususani kuhifadhi wanyamapori, vyanzo vya maji na rasilimali nyingine kwa faida ya taifa na kimataifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha wilaya inaishauri halmashauri ya wilaya ziendelee kusimamia na utekelezaji wa mipango ya matumizi bora ya ardhi katika vijiji ili kupunguza migogoro ya ardhi hapa nchini.
Mheshimiwa Martha Mlata.
Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru Naibu Waziri kwa majibu yake mafupi sana ambayo kwa kweli naamini wananchi wa Manyoni hawajamuelewa, na ningeomba aandae namna ya kuja kuwaelewesha wana Manyoni waelewe, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti anavyozungumza kwamba wao wizara wataendelea tu kusimamia yale maeneo ambayo wameyatenga, na hapa tunazungumzia ongezeko la watu na ongezeko la mahitaji ya ardhi. Sasa wewe unapoendelea kusimamia na halmashauri tengeo la fedha ni ndogo, nataka kujua kutoka kwenye wizara yako ya kusimamia unasaidiaje halmashauri zote nchini kuweza kupata fedha kwa ajili ya kuboresha na kuongeza maeneo ambayo watu wanayahitaji. Hilo la kwanza. Lakini Mheshimiwa, swali la pili ni hiyo migogoro ambayo anaisema. Kwa kweli migogoro imekuwa ni mikubwa sana na maliasili mmekuwa mkifumbia macho swala hili. Ninaomba uniambie ni migogoro mingapi ambayo mmeshaitatua kwa kushirikiana na hizo halmashauri. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kumjibu Mheshimiwa Mlata maswali yake mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 29 na tarehe 30 Machi mwaka 2015 nilifanya ziara katika mapori ya akiba ya Rungwe, Kigosi, Muhezu na kufanya mikutano ya hadhara na wananchi wa vijiji vya Mpapa, Kisingisa na Salizo vilivyozunguka pori la akiba Muhezu ili kuona tatizo la ardhi lililopo katika maeneo haya tukiwa na mheshimiwa mbunge. Tulizungumza pamoja na baada ya hapo tulikutana na kamati ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo kuna mambo ya msingi tumekubaliana. Jambo hili la kisheria, kwa taratibu za kisheria zinatakiwa zifuatwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la utatuzi wa migogoro ya ardhi ni swala mtambuka. Nataka nimhakikishie tu kwamba Mheshimiwa mbunge, sisi kama wizara tumeshaanza kushirikiana na wizara ya wenzetu, Wizara ya Ardhi, Wizara ya TAMISEMI kushughulikia migogoro ya ardhi katika maeneo husika, na tumetatua migogoro mingi. Nitakapopata muda nitamuonyesha orodha ya migogoro yote ambayo tumetatua hapa nchini.
Asante, nilikuona awali Mheshimiwa Grace Kiwelu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kuwa migogoro ya ardhi na hifadhi zetu za taifa ni mingi. Ningependa kujua serikali ina mpango gani ya kuwashirikisha wananchi ili waweze kuelewa umuhimu wa hifadhi zetu, lakini pia kuwatengea wakulima na wafugaji maeneo ya kulima na kufugia ili kupunguza migogoro inayoendelea sasa hivi ambayo inasababisha vifo kwa wananchi wetu.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kumjibu Mheshimiwa Grace Kiwelu swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Serikali imeanza Na itaendelea kujenga mahusiano kwa njia ya ujirani mema kati ya maeneo ya hifadhi na vijiji vinavyozunguka. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ya CCM sikivu tumeshaamua kulilizi maeneo 16 ya mapori tengefu kusudi watu waende kulima na kuingiza mifugo yao katika maeneo hayo. Swala la msingi kama nilivyosema kwamba hili jambo mtambuka. Kwa wizara zote zinatakiwa zishiriki katika eneo hili ili kuhakikisha matumizi bora ya ardhi yanatumika. Kwa hiyo hayo mapori 16 ambayo Wizara ya Maliasili na Utalii ameshaachia.